Ama kuhusiana na upande wa Kenya, nitaanzia Mombasa. Tamaa yangu nifike na Nairobi, na hata hapa nimepata message inayosema sisi tuko familia Nairobi, utakuwa upande gani? Kama ni Mombasa pia tutakuwa tayari kuja hata wapi, hata Mombasa. Kwa kweli mtajitutumua insha Allahu taala, mtafika na Nairobi, lakini kwa mwanzo mwanzo nifuateni Mombasa. Taratibu zangu zitaanzia kuanzia insha Allahu taala siku ya Jumatatu. Sitohitaji kupumzika, nitadrive mwenyewe, nitakuja na nitakaotangulia nao, lakini wengine watafuatia nyumani insha Allahu taala. Tunaomba salama katika safari hii. Ama wakazi wetu katika mji, wale ambao wanakuja, ofisi itaendelea kutenda kazi kwa ufanisi mkubwa. Tujeni tena, tujeni kwa wingi, ndio kheri yetu. Na inapotokea itabidi mimi nikuone, basi naweza nikaruka hata kwa mara moja nikaja kukuona. Na Kenya sichukui muda, itachukua muda mfupi kwa kiasi ya kutimiza haja. Lakini hata mwaka jana, mwaka lini, wakati tunakwenda huko, mambo yote ya hapa yalienda sawa na mambo ya kule pia yalienda sawa. Mbele yetu leo tunatangaza dawa ya sukari na dawa za figo na dawa za matatizo ya mifupa. Kumebakia dawa nyingi za mashetani, za uzazi, za tezi dume, za saratani. Hizi nimeleta kama sample. Wale ambao tunaumwaumwa basi tusogeleane inshallah. Twende mahospitalini, wengine tuje kwenye tiba za kiasilia, lakini pia dua tunaendelea nazo kama kawaida. Dua tunaendelea nazo kama kawaida. La mwisho kwa siku ya leo, kwa kuanzia insha Allah, naomba watu wanaohudhuria Busat ambao hawana namba yangu waipate, tutengeneze angalau grupu la Busat ili kupeana taarifa. Lakini niseme tu mambo yataendelea, kutokuwepo mimi si Busati kufa, bado wasomaji wapo, na leo watu wamekuja kwa uchache wakihisi pengine nitakuwa nimesafiri. La mwisho pia nitoe udhuru. Jana tulialikwa pale Bungoni la Amudi pale, Sheikh la Amudi pale, katika hadhara yao. Ilikuwa ni hadhara kubwa isiyokuwa na kifani. Niliweka nia ya kufika lakini sikuafikishwa, niombe udhuru. Lakini kwa heshima na taadhima, ofisi ya Mufti nao imetuletea mwaliko. Mwaliko huu sasa ni mara ya tatu, na ninasikitika kweli kweli kukosa, lakini insha Allahu taala nitakuwa nao kiroho, lakini kimwili nitadharurika insha Allahu taala. Lakini pia na mialiko yote ambayo tumealikwa nitatoa udhuru ile ambayo sitofika. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.